TV. Jina langu naitwa Dulaziz, yani DULWZ na underscore, napatikana hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, lakini Duma_TV pia tu follow kupitia ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika hivyo tu, unaweza kujipatia update tofauti tofauti bwana, kiburudani zaidi. Ndio sehemu pekee ambayo watu wanafurahia burudani kuliko vitu vingine bwana, ama vipi? Yeah. So kama kawaida na kama ilivyo ada, kazi yangu ni kukuletea kile ambacho kina trend na kile ambacho kinazidi kujiri katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Kama nilivyotoka kusimulia hapo wakati uliopita kuhusiana na mtangazaji mwenye mbwembwe, mwenye maneno yake bwana JONIJOO aliyekuwa akifanya kazi katika Wasafi Media, amehama kuhamia TVE na EFM. So atakuwa anafanya kazi huko, lakini aliongea hivyo. Sasa jana ndo siku yenyewe ambayo amekabidhiwa kabisa rasmi kipindi cha Homa TVE pale atakuwa anaunguruma kila Ijumaa. Atakuwa anaunguruma kupitia jukwaa hilo bwana la TVE. JONIJOO wameuliza wengi sana kwamba je, atamudu Homa TVE au atabaki tu yule ambaye alikuwa akitangaza hapo Sebo. Basi bwana JONIJOO alifika katika jukwaa hilo na akaanza kutoa maneno yake ya shombo. So unaelewa JONIJOO, babako wewe, mitaa imetulea ama vipi? Bango limewaka taa, bango ni kubwa, ndo maneno ambayo JONIJOO huwa anapenda kuyatumia kila siku kila siku. So katika ukurasa wa TVE wakaposti bwana kuwa Sebo anatoka, JONIJOO anaingia, bango ni kubwa, bango limewaka. Fundi gwiji papa nguli Sebo EFM alituanzishia kipindi cha Homa TVE kama mmiliki wa bendi. Shukrani kwake akudhihirisha ng'ombe hazeeki maini, chupa ya kale mvinyo. Anakwambia chupa ya kale mvinyo wenye ubora zaidi. Mitaa imetulea. JONIJOO kakabidhiwa kipindi, mitaa iliyomlea imechukua kipindi chao. Nikusanye kijiji waite wana wote, bango ni kubwa, mitaa imetulea, tumerudi uswahilini babako wewe. Hayo ndio maneno ya JONIJOO, lakini TVE sasa hivi wanaonekana kuyatumia sana na kuyaposti sana maneno hayo kwa sababu tu tayari JONIJOO ni mwanafamilia wao. Kwa hiyo mengi yamezidi kujadiliwa katika mitandao ya kijamii. Je, JONIJOO ataweza au vipi? Au ndo kwa sababu watu wakishaondokaga Wasafi kidogo kama wanakuwa na poa fulani hivi. So Duma TV tunamtakia heri, kila la heri, kwa sababu sehemu yote ni kazi, lakini pia watu wameweza kucomment bwana kumfananisha JONIJOO pamoja na Lil Ommy, wakasema oh, JONIJOO kamkimbia Lil Ommy pale Wasafi. So sasa hivi wanaenda kukaa sehemu tofauti tofauti, so ushindani unaweza kuwa mkubwa sana. Tangazaji ni kipaji na kila mtu ana kipaji chake, ama vipi? So tunaangalia game hili hapa leo, utangazaji katika tasnia hii inaendaje na inaendaje, so ili tuweze kujua basi nani atatoka kidedea, nani ataibuka mshindi, kwa sababu sasa hivi Lil Ommy ndo anashikilia tuzo ya mtangazaji bora TV personality. So JONIJOO kupitia EFM au kupitia TVE anaweza akainasua tuzo. Sisi kazi yetu ni kukuletea kile ambacho kinajiri na kinachotrend. Lakini pia usiku wa jana JONIJOO alifanya tukio la ajabu sana ambalo halijawahi kutokea. Alimvua wigi Maua Sama, wigi lenye thamani ya milioni moja, pointi moja, milioni moja na laki moja za Kitanzania. Maua Sama lakini hakupatwa na aibu wala nini, maisha yalienda poa tu, kwa sababu pia ana nywele zake na ni mrembo pia. Akamsusia bwana, akamwambia hilo wigi utaenda kumpa girlfriend wako, ni zawadi yako. Ama vipi? D exclusive kutoka Duma TV, jina langu naitwa